יואו, יואו, יואו! נפילה! לא מאמין!
We will uphold the rule we have set. Whoever attacks us, we attack them.
Ni kauli ya Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu kufuatia mashambulizi ya Iran nchini Israel. Kuangazia suala hili, Land Dwellers imezungumza na mchambuzi wa masuala ya siasa Hamduny Marcel. Kwanza ni kufahamu kwa nini Marekani inaikingia kifua Israel.
Marekani ni lini iliachana na Israeli? Vita ya 67 ya Yom Kippur War, vita ya mwaka 73, vita ya mwaka 82, vita zilizofuatia zaidi hapa mama intifadha na uvamizi wa Lebanoni. Marekani na Israeli ni ndugu katika mazingira ya maslahi.
Kwa nini Irani inaonekana kujiamini sana katika hili?
Kwa nini tunaiona Israeli ikijiamini sana? Nguvu yake iko wapi? Hapo kuna Irani na teknolojia yake ya juu katika masuala ya vita na makombora. Nyuma ya Iran kuna walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu ambalo ni jeshi lenye nguvu sana katika Mashariki ya Kati, lakini nyuma yao kuna Warusi na Wachina, kuna Wakorea. Irani ni miongoni mwa mataifa yaliyopiga hatua kubwa mno katika teknolojia ya masahala ya nyuklia na kadhalika na kadhalika.
Mgogoro huu ni kwa namna gani utaenda kuathiri jamii za kimataifa?
Hatuwezi kuanzia kupanda kwa bei ya mafuta kutokana na mgogoro wa Irani na Israeli. Lazima tuangalie chanzo cha mgogoro kupanda tokea wakati wa OPEC. Anatekwa Sheikh Zaki Yamani ile mwaka 73 inaanzishwa OPEC. Kuanzia kwa OPEC kulitokana na makampuni makubwa ya Kifaransa na Kiingereza kuhodhi biashara ya mafuta. Sasa inakuja swala hili kwamba leo mafuta yameshakuwa ni vurugu, na itakuwa ni vurugu sio kuanzia hapo kwenye vita hii, vita zote za Mashariki ya Kati. Kwa hiyo watu wa Ulaya au Umoja wa Mataifa ni vigumu kumaliza jambo hili, kwa sababu Umoja wa Mataifa umedhibitiwa na mataifa ambayo kwa bahati mbaya yana usemi mkubwa sana katika Umoja wa Mataifa.
Nikushukuru sana Hamduny Marcel kwa uchambuzi huu.
Asante sana.